Wote wa Mungu au kilichomsukuma Mungu kuwatoa, cha kwanza alitaka Mungu wamtumikie. Ndio maana anasema wape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Maanake kwenye hayo mazingira ya utumwa waliokuwa nayo, kwenye hayo mazingira ya mateso waliokuwa nayo, hawakuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akataka watoe kwenye mazingira ya mateso na utumwa ili wawe na uhuru wa kumtumikia Mungu pasipo hofu, pasipo maumivu ndani yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anapopitia kwenye mateso, anapopitia kwenye maumivu, inapunguza spidi yake ya kumtumikia Mungu.
Hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema nimesikia kilio na mateso yao, sitamani waendelee kukaa katika hiyo hali, kwa sababu hawataweza kunitumikia.
Oh, hallelujah.
Ninataka watoke kwenye hali ya utumwa na mateso walionayo, ili sasa wanitumikie Mungu wao pasipo hofu na pasipo maumivu na pasipo mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona hapa kwamba watu wanapopitia kwenye mateso, wanapopitia kwenye maumivu, Mungu husikia kilio chao.
Oh yes, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna namna unaweza ukapita kwenye mateso au kwenye maumivu Mungu asisikie. Hata sasa Mungu anasikia, hata sasa Mungu anaona. Aliyeona wakati wa wana wa Israeli, hata sasa hivi ana uwezo wa kuona mateso na maumivu tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Musa, nimeshuka ili nipate kuwaokoa.
Amen.
Anasema nimesikia kilio chako, nimeyasikia mateso yako.
Amen. Oh yes.
Mimi sijui ni kitu gani ulicho nacho ambacho kwako ni kama kilio, kwako ni kama mateso. Asubuhi ya leo Mungu anasema amesikia hicho kilio na hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia pamoja na mapigo yote ambayo Mungu alimpa Farao, kwa sababu maandiko yanasema Mungu alimpiga Farao kwa mapigo 10, lakini alipofika kwenye pigo la 9 bado Farao moyo wake ulikuwa mgumu kuachilia hao watu wakamtumikie. Lakini Mungu ametoa oda, anasema waachilie watu wangu wapate kunitumikia.
Uh-huh. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukienda kwenye kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 12 ule mstari wa 29 na ule wa 30. Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 na ule mstari wa 30, maneno ya Mungu yanasema, hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wa wanyama wote. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asiyokufa mtu. Mstari wa 31, akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona pigo la 10, Farao anaamua kutoa ruhusa.
Amen. Uh-huh. Ndio hiyo sasa.
Mungu anasema wape ruhusa watu wangu, pamoja na kwamba Mungu ni Mungu, lakini kutoka kwa wana wa Israeli kulitegemea namna Farao anavyoitikia neno la Bwana.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio maana Mungu anamwambia Farao, nipe, wape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Lakini Mungu akampiga Farao kwa pigo la kwanza, hakuwapa ruhusa watu wakamtumikie.
Yes. Uh-huh.
Akampiga kwa pigo la pili, bado hakuachilia ruhusa. Akampiga kwa pigo la tatu, hakuachilia ruhusa. Pigo la 9 hakuachilia ruhusa. Mungu akasema Farao hanijui. Anamwambia Musa, nimebakisha pigo moja.
Yes.
Kwa hilo pigo moja Farao atawaachilia watu wangu.
Sasa.
Maandiko anasema kulipokucha asubuhi, kutoka mzaliwa wa kwanza kwenye kiti cha enzi cha Farao mpaka mzaliwa wa kwanza wa mnyama wakawa wamekufa. Farao alipoyatizama haya na watumwa wake walipomwendea kumshauri, wakamwambia, Bwana, hii hali imekuwa ni ngumu, wape ruhusa watu wakutumikie, kwa sababu mambo yanayoendelea kufanyika hatutakaa na sisi kuwa haya. Baada ya hiyo pigo la mwisho, maandiko yanasema Farao akawapa ruhusa watu wa Mungu wakamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia manake mapigo yote 9 hayakuwa tishio kwa Farao, lakini pigo la 10 lilikuwa ni tishio, kwa sababu aliangalia mpaka mzaliwa wake wa kwanza amekufa. Kwa hiyo ukiangalia kilichokuwa kikishikilia wana wa Israeli wasiondoke nchi ya utumwa ilikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
Ruhusa ya kwenda kumtumikia Bwana wao.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua unapokuwa katika hali ya utumwa, utumwa unaleta hofu. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa unaleta hofu. Maanake wale watu hata kama wametamani kumtumikia Mungu wao, lakini kuna namna ndani yao walikuwa wana hofu kwamba Farao akituona ametuajiri kwenye hizi kazi na aje akute tunamtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo waliishi maisha ya utumwa, waliishi maisha ya hofu, wakati ni wana wa Mungu aliye hai. Lakini wakati ulipofika, Bwana aliwatoa katika mateso, aliwatoa katika hali ya utumwa, aliwatoa katika hali ya kilio, kwa sababu ni Mungu anayesikia mateso na kilio cha watu wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari ule wa 15. Kitabu cha Waebrania sura ya pili mstari wa 15.
Hallelujah. Amen.
Waebrania sura ile ya pili mstari ule wa 15.
Oh Jesus.
Waebrania sura ya pili mstari wa 15 ni Hebrew chapter 2 ya sura ya anasema, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Verse 15.
Anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo unaona hofu inaleta nini? Inaleta utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema awaache huru waliokuwa chini ya hofu ya mauti ili awaondoe katika utumwa. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu walikuwa katika hali ya utumwa, pamoja na hiyo hali ya utumwa walikuwa wakiambatana na hofu, kwa sababu palipo na utumwa pana hofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Ibrania anasema ili awaache huru, maanake hawa walitawaliwa na hofu. Hofu iliwafanya wawe watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema wape ruhusa watu wangu wakanitumikie, maanake Mungu anataka aondoe hali ya utumwa, anataka aondoe na hali ya hofu, ili wamtumikie Mungu pasipo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yote ambayo yalifanyika kwa Farao ni mambo kweli na ni mambo halisi, na maandiko yanasema mambo hayo yaliandikwa kwa mifano kwa ajili yetu sisi wa miisho hii ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma habari za wana wa Israeli walipokuwa katika hali ya utumwa, ni sawasawa na sisi ambapo tulikuwa katika hali ya utumwa kabla ya Yesu kuja kutufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna namna adui shetani alitushikilia, kuna namna adui shetani alituweka chini ya utumwa, tukawa ni watu wa kulia, tukawa ni watu wa kuteseka. Lakini wakati ulipofika, Mungu alimtuma Yesu Kristo mwanaye wa pekee ili amwambie shetani, wape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ulipofika, maandiko yanasema Yesu alishuka mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka ili atuachilie watu wake huru tumtumikie Mungu pasipo hofu, kwa sababu kabla ya Yesu kuja tulikuwa tuko chini ya hofu ya mauti, kwa sababu ya tendo moja la Adamu wa kwanza kukosea. Maandiko yanasema mauti iliingia ulimwenguni kwa sababu ya dhambi ya Adamu, mauti iliingia ulimwenguni. Lakini Yesu alipokuja kwa tendo moja la haki akatuondoa chini ya hofu ya mauti, akatuondoa chini ya utumwa wa mauti ambao tulikaa kwa sababu ya Adamu wa kwanza, na akatupa uzima wa milele ili tumtumikie Mungu pasipo hofu, tumtumikie Mungu pasipo mashaka, tumtumikie Mungu pasipo kuwa na chochote cha kuogopa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ambacho Mungu alifanya kwa Farao kilikuwa ni sawasawa na kile ambacho Yesu Kristo alifanya msalabani kwa ajili yetu. Wote tulikuwa katika utumwa. Utofauti wetu na wana wa Israeli walikuwa katika utumwa ambao unaonekana kwa jinsi ya damu na nyama, walikuwa kwenye eneo linaloonekana kwa damu na nyama, lakini utumwa tuliokuwa nao ulikuwa ni wa jinsi ya kiroho, na aliyekuwa akitutumikisha alikuwa ni Shetani. Ndio maana Yesu alipokuja anasema, kwa kupigwa kwangu mmepona. Maana tulikuwa chini ya utumwa wa magonjwa, lakini Hili litakuwa ni pigo la mwisho kwa Farao, na kwa sababu ya hili pigo atawapa watu wangu ruhusa wakanitumikie. Na huo usiku wa manane Mungu anatoa maelekezo, anawaambia chinjeni mnyama, na huyo mnyama atakapochinjwa damu yake pakeni kwenye milango, pakeni kwenye vizingiti na kwenye miimo. Alafu anasema atakapopita yeye mwenye kuharibu, hakuna hata mmoja wenu atakayeharibiwa. Kwa hiyo kilichowasaidia wasiharibiwe na wao kupewa ruhusa ni kile ambacho Mungu alikifanya. Damu ya mnyama iliweza kuwasaidia kuondoa katika hatari. Tunayo damu inayopita damu zote, tunayo damu iliyo bora kuliko damu ya Abili, tunayo damu iliyo bora kuliko damu ya mafahali, na hiyo damu ni damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii damu imetupa uzima, hii damu imetupa ushindi, hii damu imetupa amani, hii damu imetupa ujasiri. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Anaposema kwa ujasiri, maanake huo ujasiri tunao. Bwana Yesu asifiwe. Asingesema mkikaribie kiti cha neema kwa ujasiri kama haupo, angesema tafuteni kwanza ujasiri na mkikaribie kiti changu cha neema. Lakini anasema na tukikaribie kwa ujasiri, maanake huo ujasiri tunao, na huo ujasiri unatoka kwenye damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu anamwambia Musa, mwambie Farao awape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Walikuwa katika hali ya utumwa, hawakuweza kumtumikia Mungu. Mioyo yao ilikuwa ina hofu hata mbele kwenda mbele za Mungu. Na tunaona hata baada ya kutoka katika nchi ya utumwa, bado walipoendelea, ni Musa peke yake ndiye aliyekuwa na ujasiri wa kumkaribia Mungu. Lakini wana wa Israeli, Mungu alipotaka kutokea kwao, walimwambia hapana, hapana, kwa sababu bado kulikuwa kuna kitu kinachowapa hofu ya kumkaribia Mungu aliye hai. Lakini katika Agano Jipya maandiko yanasema kwa mauti ya Yesu Kristo, kile kiambaza kilichokuwa kinatutenga sisi na Mungu kilivunjwa kwa jina la Yesu. Lakini pia maandiko yanasema lile pazia lililokuwa hekaluni lilivunjwa. Kwa maana hiyo, kila mtu anao uwezo wa kumwendea Mungu katika jina la Yesu, na anamwendea kwa ujasiri. Maanake ukiwa na jambo lako unamwambia Baba, nimekuja asubuhi ya leo, ninaomba tenda katika hili. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Maombolezo, anasema mimi ni Mungu nisiyependa kuhuzunisha watu wangu. Anasema sipendi kuona watu wangu wakihuzunika. Maanake ukiwa kwenye maumivu, ukiwa kwenye mateso, Mungu anataka umuite, kwa sababu hapendi kuona ukiteseka, hapendi kuona ukihuzunika, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, anasema ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo tunapokuwa na mahitaji kwenye kiti cha neema cha Mungu, iko neema ambayo Mungu anaiachilia ya kuwasaidia watu wake kwenye hayo mahitaji. Lakini kwenye hicho kiti cha neema tunaenda kwa ujasiri. Pasipo ujasiri hatuwezi kukaribia kiti cha neema. Na ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza 11, anasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo mtu aliye na ujasiri maanake ana uhakika na anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, maanake anataka twende mbele zake kwa imani, tukiwa na uhakika ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya yale aliyoyaahidi katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusome Waebrania sura ya 10:35. Waebrania sura ya 10 mstari wa 35. Waebrania sura ya 10:35 anasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 anasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu. Nimetoka kuzungumza nikasema, Mungu anaposema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, maana ujasiri huo tunao, Na katika Ibrania 10:35 anasema tusiutupe ujasiri tulionao. Kwa hiyo haijalishi nini unapitia, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, lakini hakikisha ujasiri ulionao mbele za Mungu haupotei. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza mambo yakakupiga, yanaweza mambo yakakusukuma, lakini katika hayo mambo ulionayo hakikisha ujasiri ulionao wa kumkaribia Mungu haupotei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha neema tunakaribia kwa ujasiri. Hatuendi kwa kitu kingine, kwa ujasiri. Na huo ujasiri tunaupata kwenye kile Yesu alichokifanya. Kwa hiyo wakati wote napita kwenye mazingira magumu, ndani yangu natakiwa kukumbuka kwamba kuna tendo moja ambalo Mungu alilifanya katika Kristo, ambalo hilo linanipa ujasiri wa kumwendea Mungu wakati wowote. Na kwa sababu ya hilo jambo, ninachomuomba Mungu ana uwezo wa kunipa, na kama ana uwezo wa kunipa, maanake hicho nilichomwomba ninacho, kama maandiko yasemavyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa wametolewa katika nchi ya utumwa, wanaenda katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Nimesema mwanzo kwamba maandiko yaliandikwa kwa ajili yetu sisi, na mambo yote ambayo yalifanywa kwenye Agano la Kale yalifanywa kwa mifano kwa ajili yetu sisi pia, kizazi cha leo hii.
Yes.
Kwa hiyo kama hao walipokuwa kwenye nchi ya utumwa, na sisi tulikuwa kwenye nchi ya utumwa, maanake hiyo nchi ya utumwa alikosea Adamu wa kwanza, na kwa kosa lake wanadamu wote wakaingia katika hiyo nchi ya utumwa. Lakini akaja Adamu wa pili ambaye anatoka mbinguni, Yesu Kristo, na yeye vile vile akatuondoa na kutuingiza katika nchi isiyokuwa ya utumwa. Ndio maana maandiko yanasema tulikufa pamoja naye na tulifufuka pamoja naye. Na maandiko tena anasema kwenye kitabu cha Kolosai sura ya 3, anasema alituhamisha katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Maanake kabla ya Yesu kuja tulikuwa mahali panapoitwa kwenye ufalme wa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja kwa kazi ya msalaba, maandiko anasema akatuhamisha katika ufalme wa nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Kwa hiyo kama vile wao walivyohamishwa kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, na sisi tunayo nchi ya ahadi, ambayo hiyo nchi ya ahadi ni ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila aliyempokea Yesu Kristo amehamishwa katika ufalme wa nguvu za giza na ameingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 15 Yesu anasema siwaiti tena watumwa bali rafiki zangu. Maana yake tulikuwa kwenye utumwa, lakini Yesu alipotuondoa hawezi endelea kutuita majina ya utumwa. Anasema ninawaita rafiki zangu, kwa sababu ule utumwa uliokuwa ukiwasumbua umeondolewa kwa kazi yangu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Waliondoka nchi ya utumwa wakaingizwa katika nchi ya uhuru, nchi ambayo Mungu aliwaahidia. Na sisi pia tunayo hiyo nchi ya ahadi, na hiyo nchi ya ahadi ni maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu mwenyewe amesema, siwaiti watumwa, mimi ni nani? Mimi ni nani nijiite mtumwa? Ndani ya Yesu Kristo nimewekwa huru. Ndio maana Yesu anasema Mwana akiwaweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na mpango wa Mungu kama jinsi kwa wana wa Israeli alitaka tumtumikie katika Agano Jipya pasipo hofu, pasipokuwa na hali ya utumwa. Ndio maana maandiko yanasema palipo Roho wa Mungu pana uhuru. Ile Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu, maana yake uhuru wa Mungu uko ndani yetu, na tuna ujasiri wa kumwendea Mungu pasipo hofu, kwa sababu hofu iliyokuwa ikitusumbua kwa kazi ya msalaba Mungu aliondoa kabisa, akaachilia ndani yetu hali ya kufanywa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm-hmm.
Wameondolewa katika nchi ya utumwa, wanaanza safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi.
Mm-hmm.
Maandiko anasema wakafika mbele yao wakaona bahari ya Shamu. Ile bahari ya Shamu ilikuwa ikitishia maisha yao, kwa sababu walipogeuka nyuma na kuangalia, wanaona bado Farao anawafuatilia. Lakini katika bahari ya Shamu Mungu anamwambia Musa, mkononi mwako una nini? Anasema nina fimbo. Anasema piga hayo maji kwa hiyo fimbo, ipatikane njia watu wangu waweze kupita. Na Tumepita katika bahari yetu ya Shamu ambayo ilikuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile bahari ya Shamu kwa wana wa Israeli ilikuwa ni mfano wa kuingia kaburini na Yesu Kristo na kutokea ng'ambo ya pili katika hali ya ufufuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanazungumza wazi kabisa, yanasema katika Yesu Kristo tulizikwa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye. Kwa hiyo kama vile wana wa Israeli ambavyo Mungu aliwaondoa katika hali ya utumwa na kuwapa mwanzo mpya wa maisha yao kwa kuwavusha bahari ya Shamu, na sisi tunapovuka bahari ya Shamu ya mauti ambayo maandiko yanasema tulikufa pamoja na Yesu na tukafufuka pamoja naye. Kwa hiyo tunapokuwa ng'ambo ya pili ya ufufuo, Bwana amekufanya kuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo, kama Mungu alivyomwambia Musa, anasema nenda kamwambie Farao, wape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Miaka 2000 iliyopita Mungu alitoa oda kwa shetani na kumwambia waache watu wangu wapate kunitumikia. Na kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, hapana aliye mfano wake kama yeye, shetani hakuweza kuzuia hiyo oda. Wakati ulipofika, Yesu aliposhuka mpaka kuzimu, akamshughulikia na akarejesha mamlaka, akarejesha nafasi ambayo Adamu alipoteza, ili tupate nafasi ya kumtumikia Mungu pasipo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia, Mungu ametuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuweka huru. Alipowaweka huru wana wa Israeli, na sisi katika Agano Jipya, kwa kazi ya msalaba iliyo bora kuliko kazi yoyote ile, ametufanya kuwa huru, ametuweka kuwa huru. Ukitaka kuangalia haya mambo, maandiko yanaposema yaliandikwa kwa mifano kwa ajili yetu, kwa sababu ukombozi wa wana wa Israeli ulitokea wakati wa usiku, na ukombozi wa sisi watu wa Agano Jipya ulitokea wakati wakiwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakati Yesu anakata roho palikuwa na giza. Kwa hiyo kama vile kwenye Agano la Kale Mungu alifanya huo ukombozi wakati wa usiku, katika Agano Jipya ndani ya Yesu Kristo kwa mauti yake na lile giza ikatupa ukombozi watu wa Mungu, ili sasa tunapotokea tutokee katika hali ya nuru, tusiwepo tena katika hali ya utumwa na giza. Mungu amekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Nimesema mwanzo ya kwamba Mungu husikia maumivu ya watu wake. Mungu husikia kilio cha watu wake. Na hata siku ya leo Mungu husikia, hajaanza kusikia, bado anasikia. Na maandiko yanasema sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Maanake hata wakati huu anasikia. Wakati wa wana wa Israeli Mungu alishuka kwa njia ya Musa. Katika Agano Jipya Mungu ameshuka kwa njia ya Yesu Kristo. Kama alivyowaokoa wana wa Israeli kwa njia ya Musa, anasema mwenyewe nimeshuka nipate kuwaokoa. Maanake ni Mungu alishuka, lakini akamtumia Musa. Lakini katika Agano Jipya vile vile Mungu ameshuka kwa njia ya Yesu Kristo. Alisikia maumivu tuliyokuwa nayo, alisikia mateso tuliyokuwa nayo, ndio maana akashuka. Kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili. Maanake ni Mungu aliye neno anashuka kwa wanadamu kwa jinsi ya mwili. Anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Maanake Mungu alisikia maumivu yetu, alisikia kilio chetu, akasema wakati huu simtumii tena mwanadamu, wakati huu ninashuka mwenyewe, najipunguza mimi niliye neno, najiweka kwa mwanadamu, nizaliwe kama mwanadamu, ili nione mateso walionayo, sio kwa mbali, nione mwenyewe, niyapitie mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Kwa hiyo maana ni Mungu aliye katika Yesu Kristo alipitia mateso unayoyapitia, alijaribiwa kama unavyojaribiwa, aliona njaa kama unavyoona njaa, ili akukomboe, ili akuweke huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa nafasi ya kuwa huru. Mungu ametutoa, ametuweka kuwa huru, tupate kumtumikia pasipo hofu, tupate kumtumikia pasipokuwa na mateso. Chochote ambacho kina uwezo wa kutesa maisha yetu, kina uwezo wa kusumbua maisha yetu, dawa yake iko msalabani. Pale msalabani Yesu alishughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka Mungu twende kwa ujasiri, ukapokee hiyo neema kwenye kiti chake cha enzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi Mungu abariki neno lake. Naomba nipate nafasi